Sehemu pekee ambayo unaweza kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ni hapa hapa ndani ya chaneli yetu kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata taarifa kwa haraka zaidi. Lakini pia maoni yako na mtazamo wako ni kitu bora zaidi, unaweza kutuandikia hapo chini tukasoma na kujua ni kipi ambacho wewe upo nacho na mtazamo wako ni upi kwa kuandika comment yako kwa ufupi zaidi. Lakini karibu sana ni kukaribisha katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Pasi na shaka umzima na buheri wa afya popote pale ambapo unatutazama. Nenda kwenye point kabisa kuhusiana na kiungo mpya wa Simba Nigeria Nelson Okwa. Wikendi iliyopita aliiaga timu yake iliyokuwa akichezea ya Rivers United kibabe kwa kuiongoza kutoa ubingwa wa ligi kuu, kisha mapema anaanza mchakato safari ya kwenda kuanza maisha mapya ndani ya klabu au ndani ya kambi ya Simba ambayo iliyopo Ismailia Misri, ambayo wataweza kufanya yote hapo ambayo yanaweza kufanyika. Okwa ni mmoja ya nyota wapya waliosajiliwa na Simba kwenye dirisha hili la usajili litakalofungwa Agasti 31 mara baada ya mechi ya mwisho na Rivers iliyoitoa Yanga kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Aliwaaga wenzake mji wa Port Harcourt ulipokuwa na timu yake Rivers, kisha akatua Abuja kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusafiri kwenda kambi ya Misri ili kuweza kupata kile ambacho anakihitaji zaidi. Nelson Okwa ni miongoni mwa wachezaji mahiri na shupavu zaidi ambao wataweza kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kukamilisha kile ambacho wanaweza kukamilisha, ikiwa Simba Sport Club tayari amekwisha kufanya mazungumzo ya awali na mchezaji huyu na kumalizana naye, lakini pia ikisemekana tayari usajili wake umekwisha kutamatika hivi punde. Muda wowote Simba anaweza kuweka bayana kuhusiana na ujio wa mchezaji huyu ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini kwa sasa anaelekea Misri kwa ajili ya kujiandaa na ligi akiwa chini ya Zoran Maki, kocha mkuu wa Simba Sport Club ambaye amekwisha kuanza kazi yake rasmi mara baada ya Pablo Franco Martin kuweza kufukuzwa au kuweza kutokutimiza malengo ya Simba na mkataba wake kusalia kutamatika pasina kutoa kitu chochote ndani ya klabu hiyo. Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipata taarifa kwa haraka zaidi.